Bwana Yesu asifiwe, wana na binti za Mungu. Ni wakati wa pekee tena, wakati kama huu ambapo tunaishi katika ulimwengu huu. Ni ulimwengu mzuri, lakini ndani yake kuna changamoto nyingi. Ndani yake kuna mengi tunashuhudia yanayokatisha watu tamaa. Kuna mengi tunashuhudia yamesababisha watu wamekosa nguvu au power ya kuendelea tena kutembea au katika maisha tena. Nilianza juzi na somo zuri iliyozungumzia namna ya kushinda, kanuni yetu ya kushinda. Nilizungumzia kitu kimoja kwamba ushindi wa kwanza inaanza kwa mtu kupatanisha anachozungumza na kile ambacho anachoamini. Mara nyingi tunatofautisha vitu viwili. Unachoamini na unachozungumza vinakuwa tofauti. Kuna wakati umeamini kwamba kuna Mungu anakushindia, lakini unachozungumza unazungumza udhaifu. Ndio maana Petro akizungumzia swala kama hiyo katika kile kitabu cha Pita wa kwanza 3 fungu la 10 akasema kwamba kila atakaye siku njema na kuona maisha azuie kinywa chake asinene mabaya. Na kuna wakati umezungumza, ndiyo umezungumza mambo mazuri, umezungumza imani, umezungumza, lakini ndani yako hakuna imani, ikimaanisha kwamba hukupatanisha unachozungumza na unachoamini. Ndio maana hiyo imani imesema kule kwa mashetani kwamba hata mashetani wanaamini kwamba Mungu yupo, lakini katika imani kile wanachokiamini haijawahi kuwabadilisha na wanatetemeka. Kwa nini sisi tunatofautiana? Ni pale ambapo imani yetu itaambatana na maneno tunayosema, alafu inakamilisha swala, mtu anapata ushindi. Ndio maana nilisema ukifanikisha hiyo, tamka neno Yesu nishindie, ukirudia mara 7 kwa imani na mdomo wako unavyosema, alafu unakuta unapata kujenga tabia ya kushinda na hatua kwa